Timuana wameondoka. Simuona watu wametumana mpaka leo. Wenye kwenu kwa elio watu wameondoka vilago, wamekuja kuhisabia sasa, wameondoka nyumbani kwao. Wewe unaona hali ya kawaida wewe kama wewe mwandishi. Lakini wenzako wanaumia huko mpaka leo.
E bana, hapa kulikuwa na issue ya Kisinda na TFF ambapo Kisinda aliletwa kwa ajili ya kuchukua nafasi ya Kambole na TFF wameonekana kuzuia usajili wa Kisinda kukamilika. Pengine ingetokea angekuwepo kwenye mchezo wa leo, kungebadilika kitu chochote?
Yule si mchezaji bwana. Inategemea kwamba kocha angeanzisha vipi. Kila anaingia ndani, unajua Yanga ni timu kubwa, Yanga imesheni wachezaji wazuri wote. Kwa hata angeingia yeye basi mimi nafikiri inategemea kocha kwamba kamwanzisha nani na nani kama unavyoona leo.
Kwani wewe hujaumia Kisinda kukatazwa?
Eh?
Umia Kisinda kuzuiliwa?
Haja bado tunaendelea, sakata limekuwa pembeni kidogo. Wewe
Sasa likiweka pembeni, si ndio maana yake hivyo limepigwa chini.
alikuwa nani kapiga chini nani bwana? Wao wenyewe wamesema bwana kaeni pembeni. Tukae tulizungumza. Na maana kwa kulizungumza kwamba Yanga ni taasisi, Yanga timu kubwa, lazima uiogope. Na ndio maana viongozi wa TFF wamekaa pembeni ili kuwasikilizia. Sisi ndio wenye fedha, wewe unashindana mwenye pesa wewe.
Moto ni ule ule, moto ni ule ule.
Mwenye pesa hawezi kushindana naye, mwenye pesa umeona Yanga?
Mwenye pesa ni baba yako.
Tuna uwezo hata hapa tukaenda baharini pale tukatengeneza hata uwanja, tukacheza, mkaja kuangalia na waandishi mkaja pale.
Uwanja wa mpira.
Sasa unauliza jibu.
Lakini hamna sasa uwanja mpaka saa hizi.
Eh?
Hamna uwanja mpaka saa hizi.
Ah, sema zoezi tunafanya hapa.
Mazoezi si mnafanyia Avic Town, sio wa kwenu.
Na mechi za Kiafrika tunafanya hapa.
Sio wa kwenu uwanja.
Alikwambia nani kama sio kwetu sisi?
Wenzenu wana arena kule, wana Mo Bunju Arena kule.
Tuna miaka mingapi? Tuna arena, ushasema arena, ushasema arena.
Si Mo Bunju Arena uwanja wa mpira.
Sa Mo Bunju, sasa si Mo Bunju arena, si wanani wa Mo.
Sasa si ndio mwekezaji mkuu wa Simba?
Nani alikwambia mwekezaji gani babaishaji wa tapeli tu ule wa mjini? Yule tapeli tu.
Kwenye
Akaweka bilioni 20 yule.
Bilioni kaiweka wapi? Labda bilioni 20, bilioni 20 ya kuandika kwenye nani, kwenye fulana. Sio ya kumpa mtu titi for tati. Bilioni 20 ya kuandika kwenye fulana t-shirt, hata mimi nataka nikaandika bilioni 20 nimepewa, sitakubali.
Ikitokea kesho wameshinda mchezo wao dhidi ya KMC, watakuwa juu point, nyinyi mtakuwa chini, tofauti ya alama 2. Mtaweza kuwafikia na kuwashusha chini ili muendelee kuongoza ligi.
Kwanza iwezekana for me hainihusu wala nini. Kila mtu anatetea upande wake. Mimi ugali wangu leo ni shaula tayari, yeye tu.
Bwana Maki, ulikuwa una pressure kiasi gani kipindi ambacho Kipe Junior winga ya Azam ilikuwa inachambua kijiji cha wananchi?
Mimi sina pressure kwa sababu kutoka na ngome yangu iko vizuri.
Lakini alionyesha kiwango cha hali ya juu wakati wa mashambulizi. Kuna wakati alikusanya kijiji Bangala, akamchukua beki weni Nondo akapiga mpira mara nyingi sana, amefanya hivyo karibuni ya kipindi cha kwanza na cha pili. Kwako ilikuwa inakupa pressure kiasi gani bwana Maki? Maana nikawa hivyo mlikuwa mnapata na pressure.
Hapana, mimi pressure nilikuwa sina kwa sababu nilikuwa na uhakika asilimia. Na ndio maana unavyoona mpaka dakika hizi za mwisho tumepata goli mbili mbili, tunarudi nyumbani kwa kila mtu anachama mchekea mwenzake. Hakuna aliyokasirika.
Lakini Yanga nyi hamna utamaduni wa kushangilia sare. Leo ni kama mmeshangilia sare.
Nani kashangilia sana?
Hilo lilivyoisha tu mmeshangilia bwana Maki.
Na hakuna, hamna mtu aina yote aloshangilia, nikwambie ndugu mwandishi.
Yote kitoka kama ameshinda.
Hakuna yote. Umeelewa?
Kuna mashabiki pale walikuwa wanamlaumu sana Mwamnyeto, wanamlaumu sana, wanasema Mwamnyeto hafai.
Hakuna yote. Alinihusu mimi Mwamnyeto. Mwamnyeto mchezaji wangu mzuri na kuhusu nini?